Unatazama Urejesho TV.
Hebu angalia huyu papa tunaomuita papa yetu Ibrahim, papa wa imani. Misingi yake ilikuwa mimbovu. Msingi wa kwanza wa uongo, msingi wa pili kuzaa na house girl. Sasa baada ya Ibrahimu kufanya vitendo vile viwili, nini kiliyotokea? Akazaa mtoto wake wa kwanza anaitwa Isaka. Isaka akakuwa na mizizi ya baba yake. Isaka naye akadanganya, akasema huyu si mke wangu, ni mdogo wangu. Inamaanisha alirithi kwa Ibrahimu. Alafu pia akaoa wanawake wengine wawili, akarithi kwa baba yake. Mizizi ile ya Ibrahimu ikaingia kwa Isaka. Twende kwa Isaka, akapokea ile mizizi. Haya, akazaa mtoto naye anaitwa Jacob. Jacob alikuwa na misingi ya uongo. Alikuwa na misingi ya uongo na alikuwa na misingi ya kuoa wake wawili. Akaoa wake wawili, na hata alikuwa maisha yake sio sahihi. Maisha yake pamoja na kwamba amebadilishiwa jina anaitwa Israeli, lakini misingi yake ilikuwa ni misingi mimbovu aliyeipokea kutoka kwa Isaka, na Isaka alipokea kutoka kwa Ibrahimu. Tuangalie watoto wa Yakobo. Watoto wa Yakobo nao wakapokea ile roho za mababu yao. Wote 12, 11 wakamshika Yusufu. Wakamshika Yusufu, wakamtesa, wakamweka kwa mbilika, na wakasema Yusufu amekufa, wakamuuza. Na wakachukua vazi la Yusufu wakalimwagia damu, na wakaenda kwa baba yao Yakobo, wakamwambia mtoto unayempenda anaitwa Yusufu ameliwa na ndufu, na sasa mavazi yake ndio hii. Uongo. Baada ya miaka Yakobo akagundua alidanganywa. Mizizi ulionayo ni mizizi ulioitoa kwa baba yako. Kama baba yako alikuwa na wizi, kuna mizizi ya wizi, ndiyo maana unaiba ofisini, ndiyo maana kanisani hautoi tithe, kwa sababu hata wazazi wako hawakujua tithe ni nini. Hivyo una mizizi ya kuiba. Hata ukilipwa hela utoi fungu la kumi, kwa sababu na wazazi wako hawakutoanga fungu la kumi. Unahitaji, wewe umeoa lakini hauridhiki katika ndoa, kwa sababu hata wazazi wako hawakuridhikanga kwa ndoa. Umeoa mke ukaacha, umezaa na wasichana tofauti tofauti. Embu umezaa, Meru umezaa, Kakamega umezaa, lakini kanisani unapiga makofi, unaruka. Zile roho hazitoki kwa kupiga makofi, zile roho hazitoki kwa kuja kanisani, zinakuja kutambua mizizi ya ukoo na kuishughulikia katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo tunashughulikia hiyo mizizi ya ukoo. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Ongea vizuri kama uko hapa. Ongea kwa nguvu kabisa, sema kwa jina la Yesu. Angalia sauti yako, sema kwa jina la Yesu. Hapo nyumbani sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Mizizi yoyote ya ukoo wangu inaonifanya nimkosee Bwana, mizizi ya uongo, mizizi ya wake wengi, mizizi ya tamaa, mizizi ya usherati na ukahaba, leo naing'oa. Inua mikono, sema leo naing'oa. Sema naing'oa. Come on, sema naing'oa. Ninatabiri hiyo mizizi imeng'oka leo. Ninatabiri itang'oka kwa watoto wako leo. Leo ndio maana nakuombea wewe na watoto wako. Leo tutaing'oa hapa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tutang'oa hiyo misingi. Mizizi tutaing'oa. Sema amen. Kama baba yako alikuwa ni maskini, una ile mizizi ya nini? Ya umaskini. Biblia inasema baba mwema anaacha urithi wa nyumba kwa watoto, si ndio? Halo, baba mwema anajenga nyumba, si ndio?
Sasa ni wababa wangapi hapa wana nyumba? Wengine hamna. Ukifa leo, je, utaacha urithi kwa nyumba ya kupanga? Na ukifa leo mkeo anafukuzwa hiyo chumba kwa sababu hatakuwa na capacity ya kulipa. Ndio maana wanaume tunatakiwa tufikirie sana. Lakini pia kuna ka story fulani mtu alinitumia, na nika ukweli. Akanitumia ka story fulani jana kwa simu yangu, akasema sisi wanaume inabidi tuangalie sana, kwa sababu ukiangalia historia ya hizi nchi zetu katika Afrika na hata nje ya Afrika, wanaume wengi hata viongozi wa serikali walikufa, waliobaki ni wamama. Ukiangalia hata muasisi wa taifa hili, mke wake mpaka leo yuko hai. Mke wa muasisi wa taifa hili. Sasa akanitajia viongozi kama 20 maarufu duniani ambao walikufa lakini wake zao wako hai. Akasema, akaniambia kwamba inabidi sisi wanaume tusiweke vitu vingi tukakufa mapema. Lakini na mimi nikajiuliza swali moja niliposoma hilo neno ya kwamba baba mzuri anaacha urithi wa nyumba. Nikaona ya kwamba wanaume kipaumbele zetu cha kwanza unatakiwa kufanya ni kujenga nyumba. Kwa sababu Biblia inasema utaacha urithi wa watoto. Na familia nyingi ambao wajane wengi ambao wanaachwa na wanaume, na wanaume walikuwa hawana nyumba, wale wajane huwa wanarudi kwao au wajane wale huwa wanaolewa tena. Lakini kama mwanaume alikuwa amejengea mke wake na watoto, hata mke wake mume akiondoka, familia inabaki kwenu kwa sababu tayari ina mboma. Lakini kama imeachwa hewani, hata wale ndugu wanaoachwa hawataki kusumbuliwa, na hivyo wanasema wewe nenda na watoto wako huko utajua mwenyewe. Lakini kama baba ulikuwa umejipanga, una nyumba, hakuna mama anakimbia nyumba yake. Si ndio kweli jameni? Ninaombea wanaume wote muwe na manyumba hapa katika jina la Yesu. Sijui kama wanaume wako nawatetea. Nasema wanaume muwe na nyumba katika jina la Yesu. Urithi wetu sisi wanaume ni kujenga nyumba ili kuanza urithi kwa watoto wetu. Ukiwa na nyumba, hata ukifa umeacha urithi. Kila kitu unakiona ni kia watu wengine. Unaona hii kanisa imenunua ardhi hapa, hiki kiwanja ni kia kanisa. Baba yetu Moses hapa na mama watakapokuwa hawapo duniani tena, wameacha pia urithi kwa watoto wao wa kiroho, kwa sababu wameacha kiwanja na kanisa, na hivyo jina la hawa halitafutika. Lakini kama hii kiwanja kingekuwa ni cha kukodisha, au kwa sababu ndio wapepa maono wakiondoka, mwenye kiwanja anauzia watu wa petrolization, alafu kanisa linakuwa halina mahali pa kukaa. Chochote tunakifanya ni lazima tuache urithi kwa watoto na watoto wetu. Mpe Yesu makofi mazuri. Haujampa Yesu makofi wewe. Kwa hivyo katika familia zetu tuna mizizi. Kuna familia zingine tuna mizizi ya udanganyifu, mizizi ya uongo kama vile nimekwambia Ibrahim. Lakini pia kuna familia zingine wana mizizi ya matatizo kujirudia mara kwa mara, matatizo ya kujirudia, magomvi ya kujirudia, ndoa zinajirudia kuvunjika vunjika. Hii inasababishwa na mizizi ya kifamilia, mizizi ya ukoo, mizizi tuliyoipokea tangu Jumapili. Tulikuwa tunasema kuondoa mfuniko wa kichawi juu ya maisha yetu.
Unatazama Urejesho TV.